Tukizungumzia swala la mafanikio, tunamzungumzia Queen ex wa Dr. Mwaka, Queen Masanja. Ni mwanamke ambaye alitoka kwenye changamoto kubwa sana ya ndoa yake, lakini anaupiga mwingi. Sasa hivi ana ubalozi mwingine mjini na amelamba dili nono la ubalozi wa Billion Paints. By the way, ngoja tuzungumze tu kuhusiana na ubalozi huu alioupata Queen ex wa Dr. Mwaka. Tunamzungumzia Queen Masanja ambaye sasa hivi kiukweli mimi naweza nikasema anaanza kuwashindikana. Mbona kama madili anayopata yeye tu. Ndio maana niliwaambia one day kwamba kuna watu wanaweza wakawa na wewe kwenye maisha, haswa katika mahusiano, na ukaona kama mambo hayaendi, unaelewa eh? Mambo hayasogei kabisa. Lakini kuna mwingine unaweza kukaa naye ukaona it's the bless, vitu vinaenda, yani uelewi wewe mwenyewe. Sasa ndicho ambacho kimetokea kwa Queen ex wa Dr. Mwaka. Kiukweli amesaini mkataba na Billion Paints kuwa kama balozi, na kiukweli yeye mwenyewe amemshukuru sana Mwenyezi Mungu, ambako aliandika katika Instagram page yake kwenye Insta story akaandika, Dear Lord God, I thank you. Wajenzi, mafundi na wakandarasi, wakati wa kufanya kazi pamoja nanyi umefika. Na watu wakamshukuru sana pia. Akaendelea kukaribishwa kwa kuendelea kuwa balozi. Watu wengi wakamcongratulate kwa kuendelea kulamba madili makubwa makubwa. Mmoja alimwambia, this woman is blessed. Sijui mbona something nice was hidden in, but anyway it is God time. Basi mi naweza nikasema kiukweli wakati wa Mungu ni wakati sahihi kweli, lakini kwa upande wa Queen Masanja mi naweza nikasema this is too much. Na wengi wanasema kwamba eti Mwaka alikuwa amemfungia nyota huyu bidada kwa sababu alikuwa yuko naye huyu bidada hakufanya vitu vingi, lakini baada tu ya kuachana na Dr. Mwaka, kwa nini Queen anapata madili manono? Kwa nini anafanya vitu vingi? Mama nyota ilikuwa inatumika vibaya, ndivyo watu wanasema. Wanadai kwamba nyota ya Queen ilikuwa inatumika vibaya na Baba Vacation. Akasema yeye mwenyewe anajiaminia kwa sababu nyota zinazotumika vibaya, lakini anapoachana tu na mtu unaiona nyota mbona inang'aa. Kiukweli kuna watu wengi sana wamezungumza kuhusiana na haya ambayo anayapitia Queen sasa hivi. Yeye mwenyewe amesema anamshukuru mno Mungu, lakini pia anawashukuru sana wote ambao wanaungana naye na kumsapoti. Kwa hiyo sasa hivi Queen ni balozi halisi kabisa wa rangi aina ya Billion Paints, na anakuambia likija swali la rangi bora ni ipi wakati wa ujenzi wa nyumba yako, basi usiulize ulize maswali, usizunguke. Unatafuta tu Billion Paints, unawapata na unatumia hiyo rangi, kiukweli itapendezesha nyumba yako. Amethibitisha kwamba yeye ni balozi mwingine tena wa Billion Paints. Kiukweli anapiga hatua, mimi mwenyewe nasema congratulations kwake. Hatua anazozipiga Queen si za kitoto. Yaani mimi nakwambia anafanya vitu vingi sana, especially ikija kwenye issue ya madili ambayo yeye anayalamba. Kiukweli analamba madili manono manono sana. Sasa ngoja tuzungumze tu kuhusiana na mafanikio ambayo ameyapata Queen kuanzia aachane na ex wake. Tunamzungumzia Dr. Mwaka. Kwanza kabisa Queen alivyoachana tu na Mwaka aliyumba yumba, mimi naweza nikasema yani kama aliona kama amepoteza nuru, akaanza kupata dili la viwanja, akapata dili la viwanja. Kwa hiyo sasa hivi hata ukiwa unatafuta viwanja huko Dar es Salaam unamtafuta Queen kwa namba yake, basi utajipatia kiwanja. Baada ya kupata viwanja, hilo ni dili lingine, yani kama balozi wa kampuni ya kuuza viwanja, akaingia kwenye kampuni nyingine akapata dili lingine ambayo ni kampuni ya magari ambayo mpaka sasa hivi ndio ambayo anaifanyia kazi na ndo dili ambalo amelilamba la muda mrefu, BM Cars Dealer, na ni balozi ambaye tunamuona kila itwapo leo anawakabidhi wateja magari yao, ambayo magari haya unalipia hela nusu alafu nyingine unalipa kidogo kidogo, lakini unajipatia gari lako. Kwa mfano alitoa ufafanuzi kama ni gari la milioni 45 unaweza ukalipia 25 alafu hiyo nyingine ukamalizia, yani unalipa nusu ya ile gharama ile gari. Alafu pia akaendelea kuzungumza na wananzengo kwamba ni kwa jinsi gani ambao unaweza ukanufaika ukiamua kujikwamua kimaisha, na ndo wakati anafanya hivyo Akapata tena dili lingine la ile Bold Beauty SPA, akafanya matangazo na akapata dili lake. Lakini huku tukumbuke bado anazidi kuuza keki zake. Ukiwa una sherehe ukimtaka Queen kwa ajili ya keki, basi unazipata kabisa na kutengenezea keki moja tamu sana, amazing. Akuishia hapo, huku anaendelea na BM, akaenda tena kwenye saluni akapata tena dili lingine. Unaona hakuishia pia hapo, akakaa akapata tangazo lile ambalo alilipia, lakini nahisi ilikuwa la muda mfupi kwa sababu alifanyi tena mpaka sasa hivi, la simu zile, lile duka la simu, hiyo ikapita. Akaja sasa akapata brand influencer kuhusiana na Blessed Elina, hiyo ni kuhusiana na saa, ukitaka saa, ukitaka mahereni, lakini sana sana wanahusika na saa kali sana. Baada ya hapo, ambao wanapatikana Sinza Kijiweni, unaona Blessed Elina, ukitaka kwenda kupata saa unapata pale. Yani zinahusika na accessory mbalimbali, kuna watches, projectors na phone accessories. Lakini hakuishia tu hapo, akawa sasa anafanya pia na matangazo ya lile duka la nguo. Ukitaka nguo basi yeye anakuambia tu sehemu ni moja, mchongo, dress ya moto kabisa, ukimcheki tu. Lakini pia na duka anatuelekeza, tunaenda tunapata magauni mazuri sana, unajivalia mwenyewe, unapendeza, unapendeza tena, yani unapendeza mpaka unapendeza tena kwa look ni 2K, ambao mpaka sasa hivi bado anamfanyia matangazo sana huyu bidada, na yeye pia anazidi kupendeza. Kwa hiyo unaona tu tofauti wa madili ambayo Queen aliyapata kwa haraka haraka, na sidhani kama kuna ambalo nimelisahau. Nahisi nimetaja madili yote ambayo Queen aliyapata baada tu ya kuachana na ex wake ambaye ni Mwaka. Alikaa kweli, alipitia misukosuko, changamoto katika ile miezi ya mwanzo, lakini baada ya kupata ile go ahead na kuacha kutishiwa tishiwa uhai, bidada alianza sasa ku move on, akawa ana haso, anapitia wakati fulani hivi ambao kweli ulikuwa una ugumu wake, lakini alifanikiwa kupata ahueni na afadhali, na maisha yakawa yameanza kumnyokea, na mpaka sasa hivi kiukweli mimi naweza nikasema maisha yamemnyokea, maana anapata madili na amepata mafanikio sana. Yaani maex huko walipo wanaumia, wanatamani kufa, ambako sasa ukija kwa Mwaka mwenyewe ukimfuatilia Mwaka ni kama vile hayupo, yani haumpati kabisa. Yani Mwaka sasa hivi kama amekula amefifia. Sasa ndo utofauti, unaweza ukawa uko na mtu kwenye mahusiano wewe ukapotea, alafu yeye hapo akaja akakaa vizuri, akawa anafuatiliwa, anashika headline, anapata madili manono, unaona. Lakini wewe unakula unafifia, mambo yako hayaendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule mwanamke anaweza kaa kwa namna moja ama nyingine, kuna jinsi ambavyo alikuwa anakusaidia wewe kuweza kupitia mafanikio kupitia yeye. Hapo ndo watu wanasema hii nyota ya Queen jamani ilikuwa wapi siku zote? Mbona kama sasa hivi ndo amenoga, siku zote alikuwa wapi? Kwa hiyo Queen ni miongoni mwa wale maex ambao wanapiga hatua na wanafanya vizuri sana sasa hivi baada ya kuachana tu na waume zao.